Niliwaambia swala la maji tulikuwa tunahangaika. Nilisema tumezoea midundiko tangu tunazaliwa mpaka leo tunazeeka, mpaka dada zetu wanakuwa mabaunsa, wanajazia kama mabaunsa kwa ajili ya kupampu maji. Hayo mambo hatuyataki tena. Niliwaambia kabla 2025 tutakuwa na maji tiririka, kwa maana kila mtu atakuwa na maji ndani kwake, kufungulia sebuleni, chumbani, jikoni, vile ambavyo wewe utataka. Tunaweka miradi, mabomba makubwa, kila mtu atalipia, tutamuingizia maji ndani kwake. Jambo hili nilidhani litakuwa 2023 na 24 kabla hatujamaliza awamu hii, lakini Mama Samia ameenda kufanya maajabu, anatuheshimisha wana Malinyi leo. Hapa amesimama wakandarasi na naibu atawaonyesha baadaye, na wao watapunga mikono muwaone. Hatutafuti fedha za maji, fedha zipo tayari. Hatutafuti wakandarasi kutengeneza, wapo tayari, wako hapa kwenye hili hema. Na baada ya shughuli hii, siku nyingine tutafanya mikutano, mtawaona vizuri. Tutachagua baadhi yetu sisi kama kamati ndogo ya kuwasimamia hawa mabwana. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba jambo hili sio story, ni miujiza ambayo imekwenda kutokea. Malinyi sasa tutakwenda kuelewesha maji kila kona.
Kwa wale ambao tunaonana kwa mara ya kwanza, majina yangu naitwa Mary Prisca Winfred Mahundi. Mimi ni naibu waziri wa maji. Nimekuja kuwatembelea ndugu zangu kuona kazi njema ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anawatendea wana Malinyi. Kwa sisi sekta ya maji tunaongozwa na Mheshimiwa Waziri Jumaa Hamidu Aweso, kijana machachari, kijana anayewajibika kwa hekima kubwa. Tumekuwa tukifanya kazi chini yake tukiwa huru, tukiwa na amani, na tunafanya kazi hii kwa nguvu kubwa kwa sababu Mheshimiwa Rais amemwamini, amempa wizara ambayo anaiweza vizuri. Na mimi nikiwa msaidizi wake tumeendelea kusimamia miradi ya maji kwa lengo la kuwafikieni wananchi wote. Tunafahamu huko nyuma maji kidogo yalikuwa ni shida kubwa sana, si ndio? Lakini sasa hivi tunauona utofauti, si ndio? Hayo yote ni matunda ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Amesema lazima tumtue ndoo mwanamama kichwani. Wakina mama, hatuoni tunachota maji kwenye maeneo rafiki, hatuendi ule umbali ambao miaka ya nyuma tulikuwa tunaenda, si ndio? Kwa hiyo nimekuja kutembelea hapa Malinyi kujionea kazi zinazoendelea, lakini vile vile nimekuja nikiongozana na wakandarasi watano ili kuona wilaya ya Malinyi inapata maji kwa wakati. Tumeleta mradi mkubwa ambao utapeleka maji Misegesege na mpaka Mchangani, lakini Igawa, Kiwale na Lugala, Itete mpaka Njiwa, Ngahelenga hadi Tanga. Lakini tuna uchimbaji wa visima virefu 14. Nani kama Samia? Mmenifuatilia vizuri nilipowatajia hayo maeneo. Umeiona namna ambavyo Malinyi imevamiwa? Kona zote miradi ya maji imeletwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ninaomba niwalete kwenu wakandarasi ambao katika mchakato wamebahatika kupata hizi kazi. Wale wakandarasi naomba msogee mbele, wananchi wawaone. Lengo la kuwaleta hawa, ninaomba ushirikiano wenu wananchi wa Malinyi kwenye maeneo yenu. Tunapoleta miradi hii, tunatarajia vijana wetu wa hapa Malinyi kwenye kata hizi nilizozitaja zote muweze na nyinyi kupata vibarua. Hivi tunatarajia mchimba mtaro atoke nje ya Malinyi? Hawa wakandarasi wanahitaji ushirikiano wenu wa dhati. Nyinyi mmiliki ile miradi kwa sababu mwisho wa siku matumizi ya maji ni ya kwenu, si ndio? Hawa ni wataalamu wanakuja kutujengea miundombinu, miundombinu ambayo mbunge wenu Mheshimiwa Antipas amepambana, amewasemea, mama Mheshimiwa Rais akasikia, akatoa fedha zikaja huku. Kwa hiyo Ya Mheshimiwa Rais kwa niaba ya Wizara ya Maji. Mama Samia oye! Wakandarasi watano kwenye wilaya moja, mchezo jamani, ni padogo hapo. Mheshimiwa mbunge oye! Mheshimiwa Antipasi oye! Mheshimiwa Antipasi oye! Mheshimiwa Jumaa Aweso oye! Mheshimiwa Samia oye! Kwa umoja wa hawa viongozi, mimi nikatumwa, nenda kafuatilie kuhakikisha hawa wakandarasi kwanza wafike Malinyi. Wamefika hawajafika? Wamefika. Mheshimiwa mkuu wa wilaya amefanya kazi hajafanya? Amewapokea kwa niaba yenu, na yeye ndio msimamizi mkuu wa shughuli zote za serikali hapa Malinyi, akisaidiana na kiongozi wa chama tawala. Chama tawala wakati kikiomba idhini kwenu kiliwaambia kitatekeleza nini. Hawa wanakwenda kutekeleza hii miradi kwa kasi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tuna mradi hapa ambao sisi wana Malinyi tumekuwa wanufaika wa ile fedha ambayo Mheshimiwa Rais wetu aliikopa, fedha ambayo inasaidia kutokana na matatizo ya COVID-19. Tumesikia tuna miradi inaitwa fedha za COVID, si ndio? Fedha ambazo wakati fulani zilileta maneno ya hapa na pale, kwa nini mama amekopa? Lakini mama amekopa. Leo Malinyi mmeletewa milioni 641, padogo? Milioni 600 ndugu zangu, padogo? Nani anatekeleza ule mradi wa milioni 641? Mmemuona huyo mtaalamu hapo? Milioni 641 zinakwenda kutumika. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa sisi kupata kipande cha keki kikubwa kama hicho kutoka kwenye ile fedha aliyoikopa. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Lakini vile vile na hii miradi mingine itatekelezwa na hawa wakandarasi wengine. Jumla ya fedha inayoenda kutumika Malinyi kwa mwaka huu wa fedha, ninapoongelea mwaka huu wa fedha ulianza 2021 Julai, unaisha mwaka huu mwezi wa 6. Kwa hiyo mpaka kufika mwezi wa 6 tayari bilioni zinazoelekea 3 zinatumika Malinyi. Padogo hapo? Maana ni bilioni 2 milioni 900 na kidogo inayokaribia bilioni 3 inakwenda kutumika Malinyi. Padogo? Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mmenielewa ndugu zangu? Safari yangu imekuja ya kuja kuhakikisha kwanza hawa tunaowakabidhi kazi zilizotolewa hela na Mheshimiwa Rais, fedha ambazo zinakwenda kututatulia tatizo la maji Malinyi, fedha ambazo wakina mama ndoa zinakwenda kuokoka, yale masuala ya kuamka usiku usiku yanakwenda kukoma. Unabaki pale na baba hadi kuna kucha, baba naye anatulia, mama unatulia. Baba akiamka unachota maji hapo nje, unamwekea baba, anajiandaa, anakwenda kazini, na wewe unakwenda kwenye shughuli zako. Mama Samia oye!